Karibu sana mtazamaji wangu wa Star Africa TV. Kama kawa niite binti ya mfalme, na nilikuambia mimi ni Mkenya, mwananchi mzalendo. Wewe ni mzalendo, ni hapa hapa kwa Mkenya Daima. Utakutana nami ndani ya Star Africa TV tukizungumzia mambo ambayo iko katika Kenya yetu ama pia iko katika dunia mzima. Hapa kwa Mkenya Mzalendo unaingia tu pale Facebook, like our page at Star Africa TV, pia tafuta pale Binti ya Mfalme na Instagram at Star Africa TV, Twitter at Star Africa TV 3, na pia zungumza SMS pale kwa 0720590012 na utaongea na mimi na utaniachia swali ambao ungetaka tukuulizie, ama pia sisi kama Wakenya Daima, wanawake wazalendo, ungetaka tuzungumzie nini? Tumezungumza, tumepata majibu. Hapa tunakwambia tunafunguana macho, tunajanjarushana na pia tunaelimishana. Leo nitakuwa na mgeni wangu hapa, amepitia mengi. Leo hakuna maswali yenye unaniulizanga hapo kwa Facebook ama hapa kwa SMS. Leo tuko naye hapa. Tumekuwa tukizungumzia, dada pale aliniuliza ni sawa watu wa jinsia moja kushiriki ngono ama pia kuoana. Ni kweli mwenzangu hapa tulipelekana mbio sana na tukapata majibu, lakini mara nyingi nakwambia mwenzangu, don't judge a book by its cover. Manake leo nimekuandalia Mkenya Daima Special Edition. Tutakuwa na jamaa, sijui nimuite jamaa ama nimuite kijana ambaye amejituma na courage yake mwenzangu, mimi binti ya mfalme siwezi ipata pale. Anaongea na anakupeleka step by step, anakuambia yeye anatoka mbele na akwambie ni sawa watu wa jinsia moja kushiriki ngono ama pia kuoana. Right after the break nita introduce mgeni wangu hapa hapa.
Najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti.
Karibu tena mtazamaji wangu, Mkenya mwananchi mzalendo. Leo hapa ndani ya Star Africa TV, Mkenya Daima, na mgeni wangu hapa ambaye atakuwa anakuelezea majina na mada yetu ya leo. Yeye amenijibu pale na akaandika in capital letters, ameandika yes, na amezidisha hapo akaongezea kitu mwenzangu hapo akasema hivi, never judge a book by its cover. Wewe mwenyewe utatega masikio yako pale au utanihukumu, utasema chochote, lakini mwenzangu tutamsikia kijana anasema nini na atakuwa anakueleza zaidi. Githaiga, karibu sana.
Yes, asante sana.
Pengine ungeelezea mtazamaji wangu majina yako.
Mimi naitwa Samuel Githaiga na kaa mtaa wa Githurai, nafanya kazi kwa shirika linaitwa Hoymas Kenya. Yeah.
Githaiga, unajiita nani pale Facebook?
Yeah. Facebook naitwa Githaiga Samuel. Yeah.
Labda tuanze, Githaiga ni nani?
Githaiga ni kijana Mkenya, hustler, mzalendo, kijana tu, mimi kijana wa mtaa.
Mzalendo. Githaiga, tumekuwa na hii topic ya ni sawa watu wa jinsia moja kushiriki ngono ama pia kuoana.
Yeah.
Wewe uliniambia ni sawa kabisa, na ukaniambia you can even support your answer.
Yeah. Nafikiria ni sawa na najua ni sawa kwa sababu hili ni jambo ambalo mtu kama mimi nimelipitia, na ni jambo ambalo after experience ambayo nimekuwa nayo and kwangu mwenyewe nikiongea on my own behalf, ningesema ya kwamba si jambo geni ama si jambo la kushtua, maana ni jambo ambalo ni natural. Yeah. So, yeah.
Kwa hivyo wewe umepitia na unaelewa.
Yeah.
Unaona society inachukulia vipi ama wewe kujitokeza hivi kusema ni kweli wewe ni gay, huwa society inachukulia vipi?
Society kama tunavyotarajia, hii ni Afrika na hii ni Kenya, na kama nchi ya Kenya si kitu ambacho kimekubalika kwa watu, si kitu ambacho kimekubalika katika sheria za Kenya, na ijapokuwa ni kitu ambayo ni natural na ni kitu ambacho iko beyond uwezo wangu ama kuicontrol, lakini unfortunately si kitu ambacho kimekubalika either na sheria, either na dini ama na society. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kwangu kuishi nilivyo, Na society kukubali, lakini pia it's natural na siwezi pia kutoroka jinsi nilivyo, na basi inabidi tu niishi na huo ugumu ambao najiweka.
Kwa hivyo hakuna mtu alikuintroduce?
Hapana,
No.
sijakumbuka siku yoyote ambayo mtu ameniintroduce. Mimi nilizaliwa tu nikiwa na hizi hisia na nimegrow hivyo kutoka tu nikiwa mdogo. Hamna, ningekuwa nimeintroduciwa singeweza kuongea maybe leo, maybe ningekuwa na other thoughts, lakini kutokana na vile najua ni natural na nimekuwa hivi naturally, I think hakuna mtu aliniintroduce. Yeah.
Na ulijijua lini ama pia ulianzia lini?
Siwezi sema nilianzia lini ama kujijua lini, lakini kama tu kijana yote ambaye anakuwa mkubwa, kuna ile miaka ambayo tunaita kwa kimombo adolescent, na pale ndipo mtu anaanza kukua na zile hisia kawaida za kila kijana anapokuwa, hisia za kukua unavutiwa na jinsia maybe hii ama ile. Na hapo ndio mimi nilikuwa tofauti, maana mimi nilikuwa navutiwa na jinsia moja na mimi, na nilikuwa mdogo, nilikuwa mchanga, nilikuwa darasa la 5 ama darasa la 6 pale miaka 10 ya adolescent ikianza.
Ile early adolescence.
Na kwa hivyo siwezi sema ati mimi niliintroduciwa. Kwa miaka 10 hamna mtu aliyeniintroduce, na nilikuwa shuleni na hakuna factors yoyote ambayo iliniintroduce.
Kwa hivyo ni kumaanisha hivi Samuel, ukiwa hata kijana pale, ukiwa hii stage hiyo ya adolescent, hujai tumia msichana barua ama pia hujai katia msichana?
Yes. Siwezi sema ni shy kwa sababu sijawahi. Sijawahi hata siku moja kuwa na huo hisia. Unajua pale kuwa mdogo mara mingi ilikuwa tu ni hisia tu, uko na hisia, hutaki kitu, una tu ni hisia tu zinakupeleka, zinakutuma.
Ni kweli.
Na hisia zangu zilikuwa zinanituma kwa watu wa jinsia yangu, kwa zilikuwa zinanituma kwa jinsia ya kike. Nilikuwa na marafiki wa jinsia ya kike, lakini hiyo wakati ni ile wakati unakuta vijana wanakaa kivyao, wasichana wanakaa kivyao.
Ni kweli.
Lakini sasa ile wakati mimi nilikuwa rafiki sana ya wasichana kuliko wavulana. Na sasa hivyo ndio, na baadaye ndio nikakuja kujua niko tofauti hata kutoka na wasichana, mara mingi nakuwa niko tofauti nao. Na kwa hivyo
Kwa hivyo wasichana wakipiga story huko pale mnapiga tu story vizuri.
ya tulikuwa tunaongea tu nao. Ya, na haikuanga ati tunaongea kama mimi ni kijana. Hapana, ilikuwa tunaongea kasi wote wasichana, yani tunaongea zile topic ambazo walikuwa wanaongea, mimi ningezifia. Michezo zao ama michezo zile ambazo zinasemekana ni za wasichana, mimi hata naweza kushinda zinginezo, because mimi nililelewa na nilikaa nao, wao ndio walikuwa marafiki wangu wakubwa, nao ndio walikuwa wananipea ile yeah, na ile tulikuwa pia maisha yangu yote nimekaa na wasichana kwa sababu ya mimi sasa nilikuwa
Motive. Kwa tu pale una associate na wasichana.
yeah.
Na wakati ulienda high school, unajua lazima sasa upelekwe na wazazi pale. Ulienda boys school ama ulienda mixed?
Nilifanya vizuri na nikaenda shule ya upili ya Kahuho
Kahuho Boys.
Uhuru, ya na ilikuwa boys school, yeah.
Ni kweli.
Na just like any other young person who's passed in his exams, so taken to a good school, and that is where now the reality started showing up, and nikaanza kujijua vizuri. Unajua sasa nimekengeuka, mimi ni mtu mzima, naelekea sasa ile kuwa mtu mzima, na nikaanza kujua kweli mimi niko tofauti na wengine.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ulijigundua.
Yeah, nilijigundua mwenyewe.
All along wazazi wako hawajajua, hata hakuna mtu amenotice.
Singesema walijua, maana singesema on their behalf walijua ama hawakujua, maana kuna zile traits maybe nilikuwa mara mingi na behave kama msichana nikiwa nyumbani, lakini mara mingi singedhani ilikuwa ni shida, kwa sababu wazazi wangu ama mama watoto nimelewa nao wako waniuliza ama kuniambia hivi ni vibaya. Kwa hivyo singesema ati walikuwa wanajua, maybe waliona tu ni normal, lakini hata mi baadaye ndio nilikuja kujua basi pia kule ndio maana nilikuwa nafanya hivi, because I'm different.
Ni kweli.
Ndio kitambo nilikuwa nafanya vitu vingi sana ambavyo wasichana hufanya, alafu nikikua sana kuja kujua aya, by the way
Niko tofauti sana.
nilikuwa navaa viatu vya madhe kwa sababu mimi ni different, yeah.
Ni kweli. Na michezo pia ulikuwa unacheza sana sana ya wasichana.
Ni michezo sana hiyo.
So after umejirealize ulifanya nini? Did you seek advice? Did you try to change yourself ama ulifanya aje?
It's very confusing. It's It's something that hata si wenyewe hatuelewi, vile tu ambavyo unakosa kuelewa. Wewe unakosa kuelewa and you're not one of them. Lakini si ambao we are one of them, we can never understand, especially kama wewe ni mtoto na especially kama umezaliwa Afrika na umekuwa na ile msingi wa Kikristo, msingi wa dini, inakuwa something very difficult. Kwa hivyo ningesema it was very difficult to deal with it. Singeseek advice kwa sababu hata singeeleza nini napitia, siku hata najua ni shida gani hiyo niko nayo, na siku
Uko nayo. So in the first place huo ulispot uko na shida.
ya mi nilidhani, nilijua ni shida na nikaona hii ni shida ambayo it's beyond the normal problems, it's beyond what we share with our parents. Ni kitu ambacho huwezi ongelesha hata rafiki, maana utaanzia vipi, utaelezea vipi?
Ni kweli.
Ni kitu ambacho hata rafiki yako haelewi, na ilibidi tu nikakaa hivyo nikijijua hivyo, na sasa madhara yake ndio yalikuja sasa hata kusema kwa familia yangu, because madhara ndio the repercussions of who you are ndio ilikuja kutangaza hali ilivyo, na ndio nikakuja kujijua hata kwa kujielewa sasa.
Ilifanyikaje?
Nikiwa shule, for instance, nilifukuzwa mara mingi. Kuna wakati nilikuwa naandika barua. Unajua mtu akiwa shule, ukiwa secondary, ukiwa form 1, uko na ile bado ile adolescence miaka iko na kwa zile za mnaenda katika functions, alafu mkitoka funky unaenda unaandikia mtu barua, dem barua zile tunaandika, na sasa hivyo, alafu hata kulikuwa wetu wengine wetu kulikuwa na simu, lakini shuleni hakukuwa na simu.
Funky. Enzi zile hakukuwa na simu.
Sasa tulikuwa tunaandika barua zingine, kulikuwa mpaka na karatasi maalum ya kuandika barua.
Ni kweli.
Sasa watu wakiandikia wasichana wa shule zingine, mimi nilikuwa naandikia kijana, na siku moja barua ikapatikana, ya na barua ikapatikana na ikakuwa ni kesi kubwa sana, na katika dawati langu kwa loka yangu, rafiki yangu aliipata, na ile kupata ile kuwa excited, ile kuwa amekuwa excited anashangaa,
Oh, ukaandikia kijana wa shule ingine. Ilipatikana wapi? Oh. Unajua ulikuwa tunasoma tuna summarize, tunacheka.
akashare na marafiki zangu, and it wasn't what it was, because niliend up kuwa expelled in the first school in form 1 because of that letter, and
Oh. Kwa hivyo ilifikia principal.
ilifikia authorities, yes. Na hapo ndio sasa unajua kuna ile evidence, kuna ile mtu akiwa shule, kuna wale tu watu wana behave kama wasichana, lakini ile evidence ya kusema huyu ni huyu kabisa ama huyu ni hii, lakini sana barua kama hii, it gave them the evidence to throw me out of school.
Kweli.
Na hii ni jambo ambalo liliendelea even in my future, in my years, later, later years, sababu nilianza shule 2011 na nilikuja kumaliza in the year 2017, having gone through four secondary schools for 7 years, and I'm supposed to stay in high school for 4 years.
For 4 years.
So ni kitu ambacho ilikuja kunicost sana sana, na ujue huyu ni kijana mdogo ambaye pia nilikuwa na zile mental issues, nilikuwa na zile saa nilikuwa na stress, watu wenye tulikuwa tumeanza nao shule walimaliza kitambo, mimi bado nilikuwa shule na nayo.
14 years pale.
Kwa hivyo maisha yangu ya shule ilikuwa tu hivyo, nilikuwa naenda nafukuzwa, natoka natoka, naenda hii naenda hii for the same thing.
For the same thing.
They were not understanding who I was. It's not that I was doing something illegal in school. For instance, ukinifukuza mimi kwa sababu nimeandika barua, mwenzako wewe ukiandikia barua kijana, wewe ungefukuzwa, lakini mimi ndio mimi ningeonekana mimi si yuko normal, mimi ndio nilikuwa nafukuzwa. Sasa wewe kwanza, wewe wanasema hiyo ni mzuri, wewe uko normal, hiyo ni kawaida, lakini mimi nasema hiyo si kawaida, wewe unafukuzwa tu. Na hivyo ndio nilifanya.
Stigma inaanza tu hapo hapo.
Stigma ilianzia pale, na hapo ndio nikakuwa napigana nayo sana, especially because ile wakati ilikuwa kwa mwanzo na nilikuwa na believe hii kitu si natural kabisa. I used to believe it's something I can change, lakini nilikuwa najiuliza, if it is something that I can change, why am I not changing? Why na kwa nini ni hivi vyote? Naenda shule hii nafukuzwa, naenda ingine wazazi wanalia, wanafanya nini? So kwa nauliza mbona nisibadilike kama ni kitu? So hapo ndo nilikuwa naona uchungu ambao unanicost, it was so much, until then I came to realize, by the way, I'm naturally this way and I'm not changing. Yeah.
Na wakati ulikuwa unaona sometimes, unajua mtu alikuwa anaitishwa mzazi, unaona mamako anafika hapo ameanza kulia, sometimes hata unatandikwa mbele ya parade, sometimes hata baba yako anakuja tu pale ana lack words, kwanza akiangalia ni nini ameitiwa anastuka.
Yeah.
Kuna point ilifika wazazi wako wakajua kama amefukuzwa shule Hii ndio amefukuziwa.
Yo, nilikuwa nakumbuka wakati fulani nilikuwa shule inaitwa Ngenia High School. And in Ngenia it was in 2014 around hapo 2014 around July, ilikuwa tunafanya mtihani, na ile wakati kuna ile saa ilikuwanga people were speaking, kuna hiyo group wasema group, hiyo group ina behave kama wasichana sana. Na so tulikuwanga tunaitwa, tuna watu wanaitwa, ilikuwa it was a
So you even had a group kwa shule?
Yeah, they felt like mimi na marafiki zangu tulikuwa na behave kama wasichana sana. And then it was a Catholic school, very disciplinary. Na ilikuwa marafiki zangu wakaitwa siku moja, wakaitwa kwa ile mtu anawekwa kule, unawekwa kule, mnauzua, mnawekwa uoga kabisa, alafu mnaenda pale mnatandikwa, before you speak anything you were beaten. Na pale Ngenia High School siku moja, saa after hiyo watu walikuwa wanaulizwa nani mwingine unajua. Sasa unasema tu kuna huyu anaitwa Githaiga alikuwa ana dance kade, kuna huyu anaitwa hivi alikuwa anafanya hivi na hivi. Never were we accused of having sex in school. No, lakini behaviors zetu.
Behavior.
Yeah, na hapo ndio ikakuwa hiyo wakati nikapigiwa, mzazi akapigiwa simu, mamangu akakuja kukuja Ngenia, akafika, hakuwa ameambia babangu amepigiwa simu.
Oh, yeah.
And then akiwa shule tukiwa naye pale, akapigia mzazi babangu akamwambia, alikuwa sasa akataka kumwambia amri ishatolewa, kijana turudi na yeye. Akamwambia habari kwa umejua niko kwa shule ya kina Sammy. Ameitiwa, baba akasema ameitiwa ile kesi, chukueni box mkuje.
Oh.
So hata hakutaka kujua how they've discussed, hakutaka kujua kama nimepatiwa suspension ama nilicho, aliamua chukua sanduku mkuje. So ilifika place walifika, hebu ikafika ikachoka.
Wamezoea.
Na hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaniuma kuona ya kwamba I'm making them go through a lot. Sometimes nilikuwa najaribu hata ngine, ni there was a time nilikuwa na negotiate, if you can just expel me on my own without my parents' permission, niende mwenyewe kuliko you call her here just to embarrass her and to take her through a lot of nini.
Naweza enda. Kumpea stress.
Niambieni tu mimi niende, lakini kwa zile protocols za shule. Alafu mimi nilikuwa na kesi nyingine hapa shuleni. Kuna wakati pia nilikuwa nataka kujitoa uhai, nilikuwa na ile mawazo ya kujitoa uhai, and I wrote a suicide letter in high school.
Oh, yeah.
It was in Ngenia High School because of, again, of the stigma nilikuwa naenda through, especially from teachers.
Alafu pia kuona wazazi zile mambo wameface.
And yeah, and from the teachers, there were the teachers who were very cruel. And I wrote a suicide letter and it was seen by someone, by my close friend.
Tena uliacha kwa desk, kwa bed.
Ilikuwa kwa bed, ilikuwa kwa bed this time round, and he saw it. Akapeleka mwalimu wa counseling, mwalimu wa counseling akapeleka kwa deputy principal, and then the principal akasema, "This is a police case, this is not
Sammy wanted to commit suicide kabisa.
in school." It was so bad. It was we go through a lot.
Juu hiyo stigma.
Yeah, the stigma is so bad. It's so so bad. It's so wrong. Ni kama mtoto ambaye ako na ulemavu ama alafu unamweka kwa ile stigma, anajiuliza maswali mengi sana. Unakuja, kwani mimi ndio nilichagua kuzaliwa hivi? Ni mimi? Unajua kuna vitu vingine you cannot get answers. Not even your parents anaweza kupatia majibu, na ni Mungu tunaumuoni.
Sure.
Kwa hivyo you tend to think a lot, and it's unfortunate that most of us mara mingi tunaonanga njia ya kumaliza hizi shida zote ni kujitoa uhai. Mara mingi tunaona that is the only solution that we have, because nobody will answer your question, and anybody who happens to know who you are anakustigmatize, anakutenga.
Na nakutenga.
Kwa hivyo ungetaka kuongea na mtu yoyote, kwa sababu ikiwa unaongea na walio karibu na marafiki zako wakubwa na wanakutenga, who else will you speak to akuelewe? So hivyo ndio nilikuanga nikaambiwa niende police station, nika kwa police case, tukaenda kwa police station na mzazi akaitwa, tukaenda naye huko, polisi wakaturudisha shule, shida ikaangaliwa, ikaangaliwa, na pale ndio shule pia ikaweka sahihi.
Hakuna counselor kuongea na wewe mambo ya committing suicide?
Niliongea na counselor, niliongea, ilikuwa police case because shule ilisema haiwezi niweka pale because I'm a risk, I'm a risk person.
Na wazazi pia walijua? Okay.
If anything happened and the school ingekuwa held liable.
Ni shule. Answer.
So what they did, waliita mzazi wakaniambia kijana anaweza rudi, sasa hataki kujua shida yake ni ipi, what he's done is criminal. So they did a police case.
Oh yeah.
Mimi nakupatia lineage, utoke na mtoto wako uende naye police station, you go report yourselves and you come back, ndio kitu yote ikitokea si tutakuwa clean kama shule. And that's when we went, tukarudi na polisi shuleni, and that's when mzazi na shule ikaagree na polisi kwa mikono, kwa macho ya polisi, ya kwamba kijana akae shuleni, And if anything happens to him, nobody will be held liable.
God.
And you can see that's when nasema the stigma ama the pain is so much, because it was just in the morning ambayo nilikuwa na hizo mawazo, na jioni mmenirudisha na mmeniacha pale.
So,
And
Na everyone kwa shule anajua.
now you've caused a lot of commotion because kulikuwa na police Land Rover in the school. Everybody knows. And it was a big school of over 1,000 people, and it was too much for me.
I know.
Yani nilikuwa na feel, I mean, nilikuwa na feel, kujiua is not enough. I think I'll still go face that pain even when I die. Yani it was, I don't know, ilikuwa ni uchungu, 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 uchungu.
Wah, pole sana. So you have these two cases.
Yeah.
Uko na hii kesi ya kwanza ya kujiua na uko na ya barua.
Yeah, barua. Yeah.
Mzazi amekukujia, mmeenda nyumbani.
Yeah.
Mzae amepigiwa amesema mlete nyumbani.
Mlete nyumbani. Ya Ngenia High School ilikuwa ya barua. Ngenia High School sikuwa ati nimeandikia kijana barua. Kijana barua niliandikia Kahuho Uhuru High School.
Oh, behavior.
And in Ngenia High School ilikuwa behavior ile mnaitwa because the way you behave.
So hapa ilikuwa behavior.
Alafu noting of the case ambayo last nilikuwa nayo last ya polisi, they said no, this boy atakuja kufanya kitu kwa shule. Wewe fanyeni hivi, nenda naye. And that's why I went again out of high school ya Ngenia High School.
Na hapo ulikuwa form?
I was in form 2. I was in form 2. It was around July, second term. Na that is when I say that wazazi walikuwa washajua na washakuwa na ile uzoefu ya kuwa huyu kijana wako hivi, na in as much as maombi, counselors, nini, haikuwa inawaka.
I know, like kama vile wamama huchukulia, mmefika nyumbani, mtu wa kwanza kukuitia ilikuwa pastor.
It was funny. And mom anaweza nini, it was tulifukuzwa Ngenia. And when I went back home,
Sasa utafutiwe shule ingine.
I still remember it was one of the worst trips from Limuru to Kangemi, because I think I cried my way kutoka Limuru hadi Kangemi.
Okay.
And I'm crying on this side and mom is crying on the other side in a matatu. Watu wanashangaa hawa ni nini?
Ni nini mbaya?
Yeah. And saa zile nilifika nyumbani, mama alikuwa mgonjwa, alikuwa na pressure, blood pressure. Nilifika akaeka box zangu tukaeka nyumbani, yeye akaenda kwa soko. And mom nilichukua zile dawa zake za pressure zote nikazikunywa because I just wanted to die. Yeah. I was in form 2 from Ngenia and I just felt I just want to die. Na I don't know what happened after that because mi nilijisikia and baadaye kujisikia sijui na sijaiongea kuhusu hiyo maneno because mama ndio alikuja akanikalisha baadaye akaniambia, what did you try doing? And hapo ndio nikakuja kujua baadaye tena ni babangu alinipata after nimekunywa dawa alafu nikazitapika kwa kitanda. Yeye akakuja akazipata na mimi niko unconscious.
Oh.
I don't know what transpired after that. Na because we don't really speak with dad of those issues, he's never told me exactly what transpired after that. But those are just, it was a very bitter time. It was a very sad moment for me because on the other hand, I really had hopes in school and I was really pursuing nilikuwa na ile motisha, nilikuwa na ile urge ya kukua, ya kusoma kabisa kabisa kabisa.
Ya kusoma, ya masomo.
Nikiwa Ngenia High School, I was the best.
Ulikuwa hii rank ya the brightest wale.
I was the brightest in Ngenia. Mara mingi sana nilikuwa na mazawadi za kuwa number 1, top 3. I was one of the brightest students. So it was a very difficult time. It was a very difficult moment for us.
Mtazamaji wangu, habari ndio hiyo na ujumbe ndio huo. We mwenyewe ebu tafakari. Right after the break tutakuwa tunaendelea.